Speaker, mi naitwa Oria Tibim, Speaker. Natoka Siaya County. Na mimi 2027, Mr. Speaker, nataka nikuwe senator wa Siaya County kwa sababu senator mwenye tuko nao sahi hayuko tena. So Speaker, mi nataka kuenda kwa mada. Na mada yangu leo inaguza mwananchi, Mr. Speaker. Wamesema memba alitoa mada hapa ya kwamba ni nani atatoa William Samoei Ruto. Speaker, niko hapo. Niko hapo. Na hapo mi sitaki nidanganyane, Mr. Speaker. Mimi nilisema mambo ya upresident hapo sita focus. Hapo already mimi kama Oria nishajua president 2027 ni nani. Mi sitaki kusumbukana, sitaki stress. Unasikia? Eti niende nipigie president kura niamini eti huyu atapita. Na najua tu vizuri hatapita. Siko hapo. Siko hapo kwa hizo ujinga. Kwa hiyo ujinga siko hapo. Kwa sababu by the way, nikiona watu wanataka kusimama, nikiona watu wanajitangaza kama ma presidential candidates, Mr. Speaker, wa 2027, all are jokers na wanaenda kuoshwa asubuhi na mapema, na mimi sijui ni nani ataosha. So mujipange, na mimi nataka kuambia hao wanasiasa, hii nao naambia kitu nasikia kwa mayouth hapa. Siasa ya saa hii haitaki upendo. We sio demu upendwe. Toa pesa na gun. Kuna magun for haya hapa. Kuna magun for haya. Unasikia? Toa pesa. Kama muwezi toa pesa, hakuna kitu mtafanyiwa 2027. Cause 2027 siasa ni mbili. Uko na pesa ama goons. Na uwezi kuwa na goons na una pesa. Unasikia? So, uchague mahali unataka kukua. Kama unataka kuimba kwaya ya Kalonzo kwa hapo. Kama unataka ya Matiang'i ya Kisii ya watu wa Kisii 200,000 ka hapo. Kama unataka ya Gachagua Vampire kaa hapo. So, mimi 2027 tushajipanga. Tushajipanga. Mimi nishajipanga na governor, nimejipanga na women rep, nimejipanga na senator. Kwa sababu mimi saa hii sitaki nilie. Mtu alikuwa anafanyiwa siasa ya bure ni Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Raila Amolo Odinga ndio mtu last tulikuwa tunafanyia siasa ya bure. Hao wenye wamebaki wote muingie kwa mfuko. Mimi sio Yesu nifanye vitu free. Hakuna. Hii ni Nairobi. Unasikia? Na Nairobi venye mvua saa hii mvua inanyesha saa hii. Nyinyi mnadhani tunapata wapi? So lazima mjipange. Mr. Speaker, hii mambo ya Sifuna, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Edwin Sifuna is the senator of Nairobi County, Mr. Speaker. Nairobi City, Mr. Speaker. Na Nairobi City, Mr. Speaker, contains, yani hii Nairobi City ndio imebeba hizo kaunti zote 47, Mr. Speaker. Na Edwin Sifuna kama senator wa Nairobi, Mr. Speaker, hii ndio maana mimi sielewanangi na huyu jamaa. Kazi yake anaenda Kakamega, anaenda Busia, Mr. Speaker. Kwani wana Nairobi walikuchagua Busia?
Swali baba.
Wana Nairobi walikuchagua Kakamega? Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Naona mkiklap vizuri. Mr. Speaker, chenye nasema, Mr. Speaker, chenye nasema, Mr. Speaker, nimesema Edwin Sifuna ni senator wa Nairobi City. Oburu Power ni senator mwenye natoa 2027 wa Siaya County Interior, Mr. Speaker. Uwezi compare senator wa nyumbani ushago, unasikia, wa rural huko ucompare na senator wa urban, Mr. Speaker.
Kwani kazi yao ni tofauti?
This is why I'm saying. This is why I'm saying, Mr. Speaker. Sasa unataka Oburu alegislate nini? Oburu ni mtu akienda kwa senator hata ni mtu analala. Edwin Sifuna ni mtu ako na power sahi. Na ndio maana tunasema Edwin Sifuna, wewe unajimaliza kisiasa kwa sababu watu wanakudanganya uko na ground. Hakuna ground yenye uko nayo. Hii ni wave tu yenye inakuja kama mwanamke ako na mimba na imetoka. So usione uko na wave. Webuye Pan Paper ilikufa, Mr. Speaker.
Sony Sugar ilikufa, Mr. Speaker. Mumias ilikufa, Mr. Speaker. Chemelil imekufa, Mr. Speaker. Hizi ni mada yenye Edwin Sifuna anafaa kutable kwa Senate, Mr. Speaker. Unasikia kama senator wa Nairobi, lakini hafanyi. This is why tunasema Jalasa tamtoa asubuhi na mapema. Tunataka watu wako serious. Tunataka watu wako serious. Hatutaki TikTokers na TV presenters. Unasikia, Mr. Speaker? Sitaki swali. Swali sitaki. Enda ulize Edwin Sifuna huko. So Mr. Speaker, mimi chenye nasema tunataka competent leaders, Mr. Speaker. Tunataka competent, Mr. Speaker. Hatutaki maviongozi wenye wana press tu mtu mmoja. Ma project, hatutaki ma project, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, nikimalizia Speaker. Wacha nimalize tu Speaker. Nikimalizia Speaker. Speaker, ule mbunge mwenye alikufa, Mr. Speaker. Mimi ningependa kusema tu kwa huyo mbunge, Mr. Speaker. We sympathize and move on. Hiyo tu, Mr. Speaker. Hao ni watu walisema finance bill take. Sasa tukutane mbinguni pia mimi niki. Speaker.